Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Ikiwa bado tupo katika masiku ya mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, na wenzetu ambao waliokwenda kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wapo njiani kurejea, yako matukio kadhaa ambayo yalitokea katika mwezi huu wa Dhulhijja. Miongoni mwa matukio hayo ni tukio la khutba bora iliyowahi kutolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika viwanja vya Arafat. Na zipo baadhi ya aya ambazo zilishuka katika viwanja vya Arafa wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitoa khutba yake katika viwanja vya Arafa. Yapo pia maelekezo yaliyoshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Na wanawachuoni waliokuwa wengi wanasema ya kwamba ile aya Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, aya hii ulama wanasema ilishuka katika viwanja vya Arafa, ilishuka siku ya Aljumaa kama ya leo, ilishuka katika mwezi wa Dhulhijja, ilishuka wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa anatoa khutba nzito kwa Waislamu, akitoa maelekezo. Na wanawachuoni wanatueleza kwamba masahaba ridwanullahi alaihim wengine walitoa machozi na wakalia baada ya kusikia aya hii ikisomwa, na wengi walijua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaondoka duniani. Bali wanawachuoni wanatueleza ikiwemo Ibn Kathiri Ya kwamba aya hii ilipokuja, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, ilikuwa ndiyo mwisho wa kushuka hukumu na sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo haikuja hukumu yoyote wala haikuja sheria yoyote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema alyauma akmaltu lakum dinakum, hakika ya leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiliza kwenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeuridhia Uislamu kuwa ni dini ya kweli. Maneno haya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yalishuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukio hili ndiyo tukio ambalo limetokea katika mwezi huu wa Dhulhijja katika viwanja vya Arafa. Bali wataalamu mbalimbali wa elimu ya mambo ya public speaking, mambo ya uslubul khitaba, wale ambao wanapenda kujifunza elimu ya kuzungumza, wanasema ndiyo moja ya khutba bora zilizowahi kutolewa duniani. Hakuna spichi au khutba bora iliyowahi kutolewa duniani kushinda khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyoitoa katika viwanja vya Arafa, na aya hii ikaja ikashuka ndani yake. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tunakusudia kuishi na aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba ameukamilisha Uislamu. Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba ametimiliza kwetu neema zake. Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba ameridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunakusudia kuelezea maendeleo katika Uislamu, na kichwa cha habari kitakuwa kinasema al-Islamu watanmiya, Uislamu na maendeleo tangu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakati wa masahaba, wakati wa tabi'in, wakati wa tabi'i tabi'in na wanawachuoni wengine waliofuatia, ni namna gani Uislamu uliweza kupiga hatua katika ulimwengu, ni namna gani Uislamu uliweza kutoa mchango mkubwa katika kuleta mapinduzi mbalimbali ya kimaendeleo katika ulimwengu. Vipo vitabu vingi sana viliandikwa ambavyo vinaelezea historia ya Uislamu, namna gani Uislamu ulikuwa na mchango mkubwa katika kuleta maendeleo, ima maendeleo ya kiuchumi au maendeleo ya kielimu au maendeleo ya kiuongozi. Vitabu mbalimbali viliandikwa, wanawachuoni wakiwa wanaelezea namna gani Uislamu ulitoa mchango mkubwa katika ulimwengu. Na moja kati ya vitabu hivyo, kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa The Story of Civilization, kikiwa kinaelezea historia ya Uislamu, namna gani Uislamu uliweza kufanya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika ulimwengu, ni namna gani Uislamu uliweza kusababisha ulimwengu ukaweza kupiga hatua katika maendeleo ya kielimu. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa The Venture of Islam, ni kitabu ambacho kimekuja kuelezea na chenyewe ni namna gani Uislamu uliweza kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu katika ulimwengu. Kwa hiyo tunavyozungumzia maendeleo katika Uislamu, tunazungumzia nyanja ya kielimu, tunazungumzia nyanja ya kiuchumi. Kwenye kila nyanja, nyanja ya kiustaarabu, Uislamu ndio ulikuja kufundisha katika ulimwengu. Ndugu zangu, ukisoma katika historia, university ya kwanza, chuo kikuu cha kwanza kuanzishwa duniani kinapatikana katika mji wa Morocco, kinaitwa University of Kairouan. 1859 Waislamu ndio walikuwa watu wa mwanzo kuanzisha university ya kwanza katika ulimwengu, na mpaka leo ni katika moja ya university bora duniani zilizowahi kutokea, na UNESCO na baadhi ya mataifa mengine duniani na mashirika mengine duniani Yanatambua mchango wa University of Qarawiyyin, chuo kikuu cha kwanza kilichoanzishwa na Waislamu, kwamba ni chuo ambacho kilizalisha wanawachuoni wengi waliokuja kufanya tafiti na gunduzi mbalimbali. Japokuwa katika dunia ya leo tunaelezwa katika propaganda kwamba Harvard, chuo kikuu cha Marekani kile Harvard, kwamba ndio chuo kikuu bora kilichowahi kutokea duniani. Hakuna chuo kikuu bora kilichowahi kutokea duniani kushinda Harvard. Lakini kiuhalisia ya kwamba mwaka 859, hesabu leo 2000 takriban na 26, Uislamu umeanzisha chuo kikuu cha kwanza mwaka 859. Na ndio maana utakuta leo ambao wana graduate katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, yale mavazi wanayovaa, yale majoho, asili yake yale ni Waislamu. Ndio maana unakuta mashehe wanawachuoni wanavaa majoho, yale asili yake ni Waislamu. Na ndio walikuwa watu wa kwanza kuanzisha kwamba mtu akigraduate katika university akipata degree anavalishwa joho siku ya mahafali yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilianzishwa na Waislamu mwaka 859. Kwa hiyo unapozungumzia Uislamu na maendeleo katika nyanja ya kielimu, unauzungumzia Uislamu. Na bali wako wanawachuoni wengi ambao walikuja kufanya mapinduzi makubwa katika ulimwengu, na wao waliweza kuleta mchango mkubwa wa kielimu katika ulimwengu. Mfano, unamzungumzia mwanawachuoni kama Ibn Sina ambaye maarufu anatambulika kama Avicenna. Ni bingwa, ni mwanawachuoni ambaye amebobea katika elimu ya medicine, ambaye leo mpaka wale ambao wanaosoma elimu ya udaktari, basi katika moja ya marejeo wanaoyafanya ni kwenda kusoma kitabu cha Avicenna. Ni wanawachuoni waliozalishwa katika Uislamu ambao walikuja kuleta mapinduzi makubwa katika elimu ya mambo ya tiba. Lakini kuna mwanachuoni mwingine alikuwa akiitwa Al-Khawarizmi, mwanawachuoni bingwa wa elimu ya mathematics. Hawa tunawazungumzia wanawachuoni waliotoka Andalus, waliotoka Spain, waliotoka Morocco, waliotoka Algeria na baadhi ya mataifa mengine ya Kiarabu, ambao wao walifanya kazi kubwa ya kufanya tafiti na gunduzi mbalimbali katika ulimwengu. Na ndio maana leo ukienda mashuleni kuna hesabu zinaitwa algebra. Mwanzilishi wake ni Al-Khawarizmi, alikuwa ni mwanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo unapozungumzia Uislamu na maendeleo katika nyanja ya kielimu, unazungumzia wanawachuoni ambao walifanya tafiti na gunduzi mbalimbali. Lakini kuna mwanawachuoni alikuwa akiitwa Al-Biruni. Al-Biruni ni katika wanawachuoni ambao ni wabobezi wa elimu ya geography. Ni wao walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuchora michoro mbalimbali ya ramani ya dunia. Leo tunaaminishwa kwamba kuna watu wamechora ramani ya dunia, sijui wakina nani, kina Vasco da Gama, si walitembea, si walikwenda wapi, which is not true. Wapo wanawachuoni ambao wakina Al-Biruni ambao walifanya kazi katika jiografia. Lakini bali ukizungumzia maendeleo ya Uislamu katika kuwakwamua Waislamu kiuchumi, ni jambo ambalo limeanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika historia, ukitaka kujua Uislamu ni dini ambayo iliyokamilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, Uislamu ni dini iliyokuwa imekamilika. Kama kuna dini ambayo unaitafuta ambayo ina perfection, ukamilifu uliokuwa wa sawasawa wa 100%, hakuna dini iliyokamilika duniani kushinda dini ya Uislamu. Wakati Mtume anatoka Maka anahamia Madina, aliwakuta Waislamu wa Madina wakiwa hawana uchumi. Aliwakuta Waislamu wa Madina hali zao zikiwa mbaya. Kila mmoja anajua historia ya Waislamu namna walivyotoka Maka kuhamia katika mji wa Madina. Waliacha kila kitu chao katika mji wa Maka, waliondoka hawana chochote. Waliingia katika mji wa Madina wakiwa ni malofa, hawana chochote. Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wale waliohama kutoka Makka kuhamia katika mji wa Madina Wale wenyeji wa Madina waliwapenda ndugu zao, lakini pia hawakuona dhiki kutoa vile vichache walivyokuwa navyo kuwapa ndugu zao. Maana yake walikuja wakiwa hawana kitu. Lakini Mtume ukitaka kujua alikuwa ni bingwa ambaye yeye ndiyo mtu wa mwanzo aliyekuja na falsafa ya kukomboa Uislamu au na ulimwengu katika mambo ya kiuchumi. Mtume alipoingia katika mji wa Madina alifanya vitu vitatu. Katika vitu vitatu hivyo Mtume alijenga soko linaitwa Suqu Munakha. Lilikuwa ni soko la Waislamu ambao ndani yake walikuwa wakifanya biashara. Bali Mtume alikuwa ndiyo mtu wa mwanzo kuwafundisha Waislamu business administration, mambo ya utawala katika biashara, ni namna gani wanaweza wakauza, ni namna gani wanaweza wakanunua, ni namna gani wanaweza wakatengeneza brandi kwenye biashara, ni namna gani wanaweza wakafanya promotion. Ni kazi aloifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfano, Madina kulikuwa na sahaba alikuwa akiitwa Saad ibn Rabi'i. Saad ibn Rabi'i alikuwa ni mfanyabiashara pale katika mji wa Madina. Saad ibn Rabi'i. Wale waliotoka Maka kuhamia Madina, ndani yake kulikuwa na Abdurrahman bin Auf, ndani yake kulikuwa na Uthman ibn Affan. Hawa ni masahaba ambao asili yake walikuwa ni wafanyabiashara kule katika mji wa Maka. Walipohamia Madina, Mtume wakati anawaunganisha, maana katika miongoni mwa vitu ambavyo Mtume alivifanya ni alifanya ile ukhuwa, akha baina almu'minin hapa katika mji wa Madina. Kuanzia leo Saadi ndugu yako atakuwa Abdurrahman bin Auf. Unajua kwa nini Abdurrahman bin Auf aliunganishwa udugu na Saadi ibn Rabi'? Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mfanyabiashara wakati yuko Makka, na Saadi ibn Rabi' alikuwa ni mfanyabiashara katika mji wa Madina. Hapa Mtume akatengeneza combination ya watu wawili wafanyabiashara ambao wanaweza wakashirikiana. Ukiingia kwenye elimu ya biashara kuna kitu kinaitwa B2B network, business to business network. Mfanyabiashara anakutana na mfanyabiashara mwenzie. Kwa mfano Tanzania hapa kuna Chamber of Commerce imewekwa maalum kwa ajili ya kuwakutanisha wafanyabiashara. Wanaweza wakawa wanakuja wafanyabiashara kutoka Komoro kwa mfano, kutoka Morocco, kutoka Spain, kutoka Uingereza. Chemba au kitu ambacho kinaweza kuwakutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara kutoka nje, ndio hiyo Chamber of Commerce. Sasa mule ndani yake kunapatikana kitu kinaitwa B2B, business to business network. Yaani wafanyabiashara wanaunganishwa. Wewe umetoka Komoro unataka nini Tanzania? Na mimi wa Tanzania nataka nini Komoro? Kwa hiyo elimu hii muasisi wake alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wakati anaingia kwenda kufanya biashara sokoni kwa mara ya kwanza, Abdurrahman bin Auf ili aweze kuwini soko katika soko la Mayahudi. Mayahudi wana mfumo mmoja, wenyewe huwa wana kawaida ya kuunganishana wenyewe kwa wenyewe. Myahudi anakwenda kununua kwa Myahudi mwenzie. Ndivyo ilivyokuwa katika soko Suq Banu Qainuqa. Sasa Abdurrahman bin Auf alipoingia katika soko la Mayahudi, mmoja ya kitu alichokifanya, kuna kitu kwenye biashara kinaitwa product bundle. Yaani bidhaa moja, bidhaa mbili, au inaitwa buy two get one free. Yaani unaweza ukauziwa vitu viwili ukaambiwa kimoja unapewa bure. Kwa mfano, muuza kupa free bure, kanzu mbili ni 100,000, moja nitakupa bure. Hii theory hii ilianzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na mbinu hii Abdurrahman bin Auf aligewa akaingia nayo sokoni, na mwisho wa siku akafanikiwa kuliteka soko la Mayahudi. Kwa hiyo unapozungumzia maendeleo na Uislamu, maana yake unazungumzia uchumi katika Uislamu ambao ulianzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali linakuja, kwa nini leo Waislamu tunaonekana tupo nyuma katika maendeleo ya kielimu? Kwa nini leo Waislamu tunaonekana tupo nyuma katika mambo ya kiuchumi? Maana yake kuna mahala tumepaacha ambapo alituachia Bwana Mtume Muhammad. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu anasema ameuridhia Uislamu kuwa ni dini ya kweli.
Na unapozungumzia dini, maana yake ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ni namna gani mwanadamu anaweza akanunua, ni namna gani mwanadamu anaweza akauza, ni namna gani mwanadamu anaweza akalala, akala, akanywa, akatembea. Yani dini ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Sasa inakuwaje leo Waislamu waliokuwa katika dini ya sawa, maana dini zipo nyingi duniani, inakuwaje leo Waislamu wapo katika dini ya sawa, lakini mbona hawaonekani, hawana impact kama iliyokuwa wakati uliopita? Maana Waislamu wenzetu waliopita tunaona wakina Ibn Sina, wakina Al-Biruni, wakina Al-Khawarizmi, wanawachuoni mbalimbali ambao walikuwa wanafanya research, tafiti mbalimbali na gunduzi mbalimbali. Mbona leo Waislamu hawafanyi hivyo? Na tunaamini leo ndio kuna science na teknolojia. Mbona hatuoni Waislamu wakiwa wanagundua mambo mbalimbali? Mbona hatuwaoni Waislamu wakiwa mbele katika uchumi? Maana yake kuna mahala tumekosea katika Uislamu. Sayyiduna Umar kuna maneno yake aliwahi kusema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sharaf, ametupa nguvu, ametupa cheo duniani, ametupa kipaumbele kwa sababu ya Uislamu wetu. Lakini ikitokezea tumeuacha Uislamu, Sayyidina Umar anasema adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lazima atatudhalilisha. Kwa hiyo unyonge unaoonekana leo duniani katika nyanja ya kielimu, nyanja ya kiuchumi, maendeleo mbalimbali katika duniani ni kwa sababu tumemuacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa sababu tumeacha mafundisho ya Uislamu. Ndio maana leo Uislamu unaonekana upo nyuma katika baadhi ya nyanja. Ndugu zangu, maendeleo yoyote yanasukumwa katika maeneo makuu mawili. Kwanza, katika nyanja ya kielimu. Maendeleo yanasukumwa katika nyanja ya kielimu. Lakini mbili, maendeleo yanasukumwa katika nyanja ya uchumi. Yaani maeneo haya makuu mawili ndio watu wanaweza wakapata maendeleo, ndio watu wanaweza wakapata nguvu. Watu wakiwa nyuma katika maeneo haya mawili, maana yake hiyo jamii itakuwa imefilisika na inakuwa ipo nyuma kwenye kila kitu. Wako wapi vijana wa Kiislamu leo katika elimu? Wako wapi vijana wa Kiislamu leo katika uchumi? Ndio maana unaona Uislamu unayumba kwa sababu kuna baadhi ya vitu tumeviacha. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuonyesha umuhimu wa kusoma, kwamba elimu ni muhimu isomwe, akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaamrisha watu wasome kwa sababu alikuwa anajua kwenye elimu ndio watu wanaweza wakapata maendeleo. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuambia watu wafanye kazi ili watengeneze uchumi, akawaambia waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, Mungu ataona kazi yenu. Kwa hiyo maendeleo katika Uislamu yanatazamwa katika engo mbili, elimu na uchumi. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo tunazungumzia al-maendeleo katika nyanja ya kielimu, katika nyanja ya kiuchumi. Vijana wenzangu wa Kiislamu, wakina baba na wakina mama, tukihitaji tuwe na maendeleo katika Uislamu, tukihitaji tuwe na maendeleo katika maisha yetu, ni lazima tuwe tayari fursa hizi, kwa sababu umekosa kitu kinaitwa uchumi. Na ukiwa na uchumi, ukikosa itikadi, ukikosa imani, uchumi wako utakuwa upo hatarini kuweza kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo theory hizi mbili, itikad wal iqtisad, zinafanya kazi katika Uislamu pamoja. Ikiwa tunahitaji maendeleo yoyote katika Uislamu, ni lazima tuwe tayari kuwapa watu elimu, iwe ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala au elimu ya mazingira ambayo inaweza ikamfanya mtu akapiga maendeleo katika maisha. Ndugu zangu, ziko fursa nyingi sana katika dunia ya leo. Katika moja ya ideology ambazo mimi napingana na watu, yani ni pale ambapo mtu atakuwa anawakataza vijana Au wanawakataza Waislamu kuendea fursa ya aina fulani. Kwa mfano, labda inawezekana kuna fursa ya uongozi mahala, anaweza akatokea mtu akakwambia, unajua bwana, siasa haramu bwana. Sasa maana yake unawaambia wale vijana wa Kiislamu wasiingie katika siasa, wakati siasa ndiyo inaamua maisha ya watu katika mahala ambapo wewe unaishi. Yaani siasa ndio inaamua ajira yako, siasa ndio inaamua barabara yako, siasa inaamua nishati, siasa inaamua kila kitu, elimu, siasa ndio inaamua. Ukimwambia mtu kuwa siasa ni haramu usiende kwenye siasa, maana yake unamwambia asiende katika maendeleo. Ikiwa kuna mahala kuna fursa na kuna vijana wa Kiislamu wanaweza kuingia, basi waingie kwenye zile fursa kwa lengo la kujisaidia wao na kuusaidia Uislamu. Kwa mfano, inawezekana kuna nyakati za uchaguzi zikaja, yani wasizuiwe Waislamu kuingia katika uchaguzi, kugombea nafasi fulani fulani, eti kwa kigezo kwamba ni haramu. Nani kasema? Hatuwezi kujitenga kwa sababu hatuishi kisiwani, tunaishi kwenye dunia hiyo, tunaishi kwenye nchi hiyo. Maana yake mimi na wa encourage na wa motivate vijana wa Kiislamu kwamba fursa itakapoonekana popote, inabidi watu waende wakaichukue ile fursa. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliwahi kusema, alhikmatu dhallatul mu'min aina ma wajadaha fahuwa ahqqu biha. Elimu ni kipotewa cha mu'min, popote utakapokiona kipotewa chako kichukue. Elimu hata kama ipo kwa mtu ambaye sio Muislamu, ichukue ile elimu, as long as ni elimu, ichukue, itakusaidia kwenye maisha yako. Ukiona mahala kuna fursa ambapo inaweza kusaidia Uislamu, iwe ni uongozi kwenye serikali, iwe ni kwenye chama, nenda kwa lengo la kusaidia Uislamu na kujisaidia mwenyewe na kusaidia nchi yako. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Wenzetu wasiokuwa sisi wanakuwaga na project kwenye mambo yao. Wanakuwa na project kwenye mambo yao. Wanajua wana vijana wangapi wapo katika siasa. Wanajua kwamba wana vijana wangapi wapo katika siasa, wana vijana wangapi wapo katika system fulani, wana vijana wangapi wako mahala fulani. Wanajua. Na ikitokezea kuna kijana yeye ameamua kwenda kwenye siasa, wanamsapoti. Wanamsapoti kwa namna itakavyokuwa, wanamsapoti. Na ndio maana wale vijana wanaoingia kwenye siasa wakienda kupata fursa kule, wale wanakuwa ni wepesi kuobei kwa viongozi wao wa dini kwa sababu waliwasapoti. Kuna kitu kimoja sio watu tunakosea. Leo kuna viongozi wengi wa kisiasa wa Kiislamu, lakini sisi kama Waislamu hatujawasapoti wale viongozi. Mwisho wa siku wale viongozi wanajitenga, lakini pia wanashindwa kuobei kwa viongozi wao kwa sababu hatujawasaidia katika yale mafanikio ya kisiasa. Kumbe ilibidi sisi tuweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, wafike mahala fulani, wakija tukiwaambia majambo yetu yanakwenda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika dunia ya leo, fursa itakapokuwa inaonekana, ni vyema vijana wa Kiislamu waifate fursa hiyo. Na kama upo uwezekano wa Waislamu kuwasapoti, wawasapoti wale Waislamu wenzao, lengo waweze kufanikiwa wao, lakini pia watakuja kuusaidia Uislamu. Kwa hiyo nyanja ya maendeleo katika Uislamu inatazamwa katika uwanja mpana sana. Nadharia ya maendeleo katika Uislamu inatazamwa katika uwanja mpana sana, uwanja wa kiuchumi, uwanja wa kielimu, uwanja wa kisiasa, vyovyote itakavyokuwa, lakini nyanja ya maendeleo ni nyanja pana sana katika Uislamu. Kwa hiyo vijana wenzangu na Waislamu kwa ujumla, leo tumejaribu kugusia tu maendeleo katika Uislamu, kuona mchango gani Uislamu ulitoa katika dunia, katika nyanja ya kielimu, katika nyanja ya kiuchumi na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kama kuna watu wanaona fursa mahala waende, na kama tuna uwezo wa kuwasapoti tuwasapoti, tusione haya kwenye kuwasapoti watu wetu. Maana kuna baadhi ya wakati mtu anaona haya kumsapoti, tuwasapoti wale ambao tunaona wapo kwenye biashara, tuwasapoti wale ambao tunaona wapo katika elimu, tuwasapoti wale ambao wapo katika siasa, tuwasapoti, kwa sababu Uislamu unategemea watu wote hawa. Uislamu unaangalia watu wote hawa. Uislamu hauchagui kwamba huyu mwacheni, huyu mchukueni. Hapana, as long as ile nafasi yake inaweza kusaidia Uislamu, tumsapoti ili aje kuwa manufaa katika Uislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amir almu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة.